Bana, leo hii tunaanzia hospitalini ambako bwana mkubwa Kemal amelazwa, yuko hoi bin taban. Hasa Rakic anakuja kuwapa taarifa kwamba hivi aliyemshambulia bwana mkubwa Kemal ameshakamatwa na mapolisi. Sasa Zahidi akataka kuhoji kwa nini imetokea hivyo, akaambiwa hivi ulikuwa ni ugomvi wa walevi, sasa ndio maana akashambulia. Na daktari akaja na kuambia jamani, hali ya mgonjwa bado haijakaa sawa, kwa hiyo tumempeleka ICU. Baada ya pale wanafamilia wakatawanyika, huku bidada Nergis anambia mama, nataka kwenda kumuona babangu. Wakafanya juu chini, wakafanikiwa kwenda kumuona bwana mkubwa Kemal akiwa amelazwa ICU kwa hoi bin taban. Hasa bidada Asia anakumbuka maneno ya Kemal ambaye Kemal alimwambia hivi, bidada Asia, usipokuja nitajiua, yani yuko kwa chochote kwa lolote. Huku bidada akisema kwa nini Kemal umefanya hivyo? Baada ya pale nesi akaja kumfuata Nergis amwambia hivi, mnaweza kwenda kumuona si babako. Anataka kwenda tu, Helena anatokea ambaye hivi, kwa nini unalia Nergis? Usijali, Kemal ni mtu mwenye nguvu, ataenda kuwa sawa tu. Baada ya pale Helena akaelekea zake ndani. Hasa Helena akiwa ameelekea ndani, Asiye pamoja na mwanae wakafukuzwa na mamake na Heli, na wakamwambia hivi, msilete nje, mnaweza mkaondoka. Hasa baada ya pale Mahida akakutana nao tena, ambaye Nergis, kwa nini unalia, kulikoni? Sasa Nergis anambia hivi, nilimtolea maneno machafu sana Kemal, kwa hiyo ndio maana najutia hichi kitendo. Anambia usijali, kila kitu kitaenda kuwa sawa, tafadhali naomba tuende nje tukapunge upepo. Huku mzee Haruna anafuatwa na mwanae, anambia baba, wewe nenda nyumbani. Sasa mzee Haruna anambia hivi, mimi siendi kokote mpaka nisikie taarifa nzuri kutoka hapa. Ilivyo kawaida ya bidada Zahidi, Zahidi akaanza kuwakandia akina Nergis kwamba wana uchungu gani, anambia acha kuwa na roho mbaya. Baada ya pale mke wa mzee Haruna akaja kuwapa taarifa kwamba hivi Kemal hali yake iko sawa, sasa hivi amelewa kwenye chumba cha kwenda kuona wageni. Baada ya pale akaambiwa Rakic atoe hela kwa ajili ya kuchangia hospitali, huku bidada Nergis akiambiwa haya, lakini akawa anagoma. Mzee Haruna akatokelezea na kuambia jamani, hali ya Kemal ishakaa sawa, kwa hiyo tunaombeni tuelekee nyumbani. Baada ya pale bidada Asia akazuka akamwambia jamani, Nergis ameelekea msalani. Kumbe Nergis mwenyewe hakuwa ameelekea msalani, bali alikuja kumuona baba yake kipenzi bwana mkubwa Kemal, huku akamwambia baba, baba, naamini hujafa, naamini unanisikia babangu, tafadhali nakuomba amka. Maneno fulani ya kumsihi bwana mkubwa Kemal aamke arudishe fahamu zake, huku bidada Nergis akitoa maneno matamu sana sana na akijutia kwa kitendo alichomfanyia babake, huku akimkumbushia baba, unakumbuka siku moja ambayo tulitoka out tukaenda kwenye benchi tukaongea hivi na hivi na hivi, maneno fulani hivi matamu ambayo alimsihi mwanae, mwanangu usijali, watu wabaya tutakuja kupambana nao hivi na hivi na hivi na hivi. Bidada Asiye akiwa nje kula anatuliza ghasia, huku bidada Nergis akiwa anaendelea kumbembeza babake apate fahamu, arudishe uhai, yani aweze kukaa sawa. Bidada ongea maneno yote, maliza maneno yote, huku akimshika bwana mkubwa Kemal mikono. Kumbe bana, bidada akati anaongea alikuwa anasikika na mama yake na Heli. Mama yake na Heli amesikia kila kitu, huku bidada Nergis anageuza shingo, anakutana na mama yake na Heli. Je, atamfanya nini?